Kwa vile wengi sana wamesema nataka kuwa mabilionea, ngoja nizungumzie namna ya kuwa bilionea. Kwa hiyo nimesimama hapa kufanya tu vitu viwili, kuzungumzia jinsi ya kuwa bilionea na kuwapa burudani kidogo. Hebu kwa wote wanaotaka kuwa mabilionea basi tugonge cheers, au unasemaje? Cheers. Latifa, wewe ndio unataka kuwa bilionea?
Gonga cheers alafu tutakwambia kwa nini. Kwamba unakubali unataka kuwa bilionea. Ah, okay, sawa.
DJ leta mziki kwanza. Nipo kwa burudisha. Jamani, kushoto kulia. Mnausikia huo wimbo lakini?
Na tunasikia mdundo.
Wimbo unaitwa Billionaire, ni wa Samuel Makiza featuring Bruno Mars. Hebu anza mwanzoni. I wanna be a billionaire so fucking bad. Buy and have the things I never had. I wanna be on the cover of Forbes magazine, smiling next to Oprah and Winfrey. Every time I close my eyes, I see my name is shining light. Every night, oh, I swear, the world better pretty when I'm a billionaire. Inatosha.
Haina yoyo hiyo ungejua yoyo.
Hiyo ndio ilikuwa inafuata hapo.
Amewahi kukatisha. Wewe kuna tuna yoyo.
Sawa, sasa nitaka nipitishe hicho kidogo kwa sababu naona tunazungumzia kuhusiana na bilionea na nikaona sio vibaya, ngoja nizungumzie kwa haraka ni kwa namna gani sote kwa pamoja tunaweza tukajenga huu ubilionea, ambalo ni kitu muhimu sana na ni lengo kubwa na ni lengo zuri pia. Kuna njia kadha wa kadha za kujenga ubilionea, ikiwepo njia ya kuanzisha biashara, kuikuza mpaka kuwa biashara kubwa, lakini pia hiyo ni njia ya kwanza. Njia nyingine ambayo tunaweza tukajenga ubilionea kupitia hiyo biashara, ambayo muda mwingine unaweza ukawa hujaanzisha wewe mwenyewe, lakini kwa kuwa sehemu ya watu kwenye ile kampuni au hiyo biashara, mara nyingi ni kuwa ni wale watu wanaokuwepo mara ya kwanza kabisa. Kwa mfano ukiangalia kwenye top 10 ya orodha ya mabilionea, kuna bilionea mmoja anaitwa Ballmer ambaye ana hisa nyingi kwenye kampuni ya Microsoft. Yeye hajawahi kuanzisha biashara, kampuni yoyote, lakini ni mmoja wa wamiliki, alikuwepo yani wakati ile kampuni ya Microsoft inaanzishwa. Kwa hiyo baadaye kwa hicho kitendo sasa, kwa sababu inapofikia hatua kampuni inapokuwa kubwa, maana yake unakuwa wewe pia unakuwa ni sehemu ya wamiliki wa ile kampuni, unapewa hisa kwenye hiyo kampuni. Kwa hiyo kwa namna hiyo unaweza kujenga ubilionea wako. Kumbe sasa tunachotakiwa ni nini? Tunachotakiwa kufanya ni kwamba kwa hiki ambacho tunafanya sasa hivi, kwenye hizi biashara ambazo tunazifanya sasa hivi, kwa namna yote ile unayofanya, unafanya mauzo, unafanyaje, kujitahidi kwamba uweze kuifanya kwa nguvu, uweze kuifanya kwa moyo wako wote, na kama usiifanye kwa ulegevu. Hiki kitu kinakuweka kwenye nafasi nzuri, kwa sababu hii biashara inavyozidi kukua, uko sehemu sahihi. Hii kampuni, hii biashara unapofanya kazi sasa hivi inazidi kukua, na inavyozidi kukua ni nini? Maanake nafasi kubwa ya kujenga ubilionea iko mbele yako, inakusubiria. Tugonge cheers kwa mara nyingine. Yeah. Kwa hiyo tupo sehemu sahihi, na ndio maana nitaka nizungumzie, kwa sababu wengine wanaweza kwa sasa unavyoweka lengo la ubilionea, huu bilionea unaufikiaje? Hizo ndizo njia ambazo tunaweza kuzitumia. Kwa hiyo Tunachotakiwa kufanya sasa hivi tupate hii misingi na hii mifumo tunayotakiwa kufanya kwenye biashara, ili hizi biashara zizidi kukua zaidi, na sisi sote kwa pamoja tuweze kujenga ubilionea. Na baada ya kusema hayo, sasa ningependa kuzungumza machache zaidi, hasa kwenye kuhusu kuweka kumbukumbu, kwa sababu ni moja ya jukumu letu mojawapo tunalotakiwa kulifanya, na ni moja ya jukumu letu ambalo litatupeleka huko kwenye ubilionea. Tunapozungumzia kumbukumbu, ambacho ni moja ya kitu muhimu sana, kumbukumbu za wateja, kutunza hizi kumbukumbu ni moja ya kitu muhimu sana, kwa sababu popote pale unapofanya kazi, Mira Diapers, Rejoice Restaurant, Amsha Uwezo, Max Quality, KFFJ, popote pale unapofanya kazi, maanake nini? Kuna wateja ambao wanakuja kununua pale. Kama tunavyofanya, kuna wateja tarajiwa, kuna wateja kamili, ambao wale wote tunatakiwa kuwa na kumbukumbu zao. Wote wangapi wana akaunti za Facebook? Kuna ambaye hana akaunti Facebook? Hauna? Okay, sawa. Sasa wengi tunapokuwa tunafungua akaunti Facebook, nini kina nani wanaanza kuuliza, kuna baadhi ya taarifa pale wanakuuliza. Watakuuliza jina lako la kwanza, jina lako la pili, watakuuliza umeoa hujaoa, umeolewa hujaolewa, watakuuliza mpaka chakula unachopendelea. Yaani wanauliza maswali mengi sana. Sasa wanachofanya, zile kumbukumbu zote wanakuwa nazo, na zile kwao ni biashara, zinawasaidia linapokuwa linakuja kwenye swala la kufanya matangazo, kwamba kuna mtu anataka afanye chakula nani tangazo kuhusiana na chakula, anajua Mlongo ndo mtu anakuwa anapendelea zaidi zaidi, hobi yake ni kwenye vyakula. Kwa hiyo linapotoka tangazo, mtu anataka atangaze tangazo kuhusiana na vyakula, Mlongo anaonyeshwa hilo tangazo, lakini mimi sionyeshwi. Alafu Mlongo analiona ile tangazo, anakliki pale, afu hawa wanajuaje kama napendeleaga hivi vitu? Umeona? Sasa mimi wanakuja wanajua mimi napenda mziki, nikija hapa nitawaburudisha. Kwa hiyo linapotokea tangazo la mziki wananionyesha mimi hapa. Mimi na hao watu wananijua, yani mziki wameniletea mimi hapa. Nabonyeza pale, naanza kusikiliza mziki na furahi. Kumbe ni kwa sababu wanatunza zile kumbukumbu, na zile kumbukumbu zinawasaidia kwenye kufanya matangazo, kufanya mauzo zaidi. Kwa hiyo kumbe na sisi tunahitaji kuwa ni watu ambao tunatunza kumbukumbu, kumbukumbu za wateja wetu. Kwenye ulimwengu wa leo, kumbukumbu ni moja ya kitu muhimu sana, kumbukumbu za wateja. Biashara inapokuwa na hizo kumbukumbu za wateja, inaisaidia biashara kuweza kuzidi kuinteract zaidi na yule mteja. Kwa mfano vitu kama, kwa mfano tarehe ya kuzaliwa ni kumbukumbu mojawapo muhimu sana ambayo tukiipata kuhusiana na mteja inatusaidia. Siku nyingine unampigia mteja, Mlongo, leo birthday yako bwana. Yaani mtu afu hao mtu huyu mpaka amejua birthday yangu, lakini kwa sababu umeweza kuwa na hiyo kumbukumbu. Au siku nyingine unajua labda mteja labda huwa anapendelea labda kitu fulani, labda juisi, si ndio? Labda juisi fulani, afu unampatia kile kitu, si ndio? Anaona anajisikia vizuri kwa sababu ni kitu anapendelea, lakini wewe umeweza kufanikisha hicho kwa sababu ulikuwa na kumbukumbu muhimu kuhusiana na huyo mteja. Sasa hizi taarifa muhimu ambazo tutatunza kama kumbukumbu kuhusiana na wateja tunazipataje? Kuna njia mbalimbali ambazo tunaweza tukazipata. Mojawapo inaweza ikawa ni tunapokuwa tunaongea na wateja, ukimpigia mteja siku hiyo mnaweza mkawa mnaongea hata pengine hata hajanunua, lakini kuna kitu fulani akakiongea, afu hicho kitu kikawa ni sehemu ya kumbukumbu ambazo baadaye zikaja kukusaidia. Kwa mfano, unampigia mteja anakwambia nipo kwenye mechi, si ndio?
Nipo kwenye mechi, tutawasiliana baadaye. Hilo moja kwa moja linatuma na ni taarifa gani? Taarifa kwamba labda kama siku hiyo ni mechi labda ya Simba labda na labda sijui na Kagera sijui na nini, si ndio? Unajua obviously huyu atakuwa anaipenda Simba, si ndio? Lakini hata kama nani, hata unaweza ukamuuliza nani, wewe una nani unashabikia labda timu gani, labda kesho yake unawasiliana naye, mbia timu fulani bwana, hongera bwana, jana naona mlishinda, si ndio? Sasa ile taarifa wewe unaendelea kuwa nayo, unaitunza. Nitaonyesha hapo namna ya kuitunza. Sasa ukishakuwa na hiyo taarifa umeitunza vizuri, maanake siku nyingine timu ya Simba labda inacheza, tayari unajua yule Juma yule huwa anapenda Simba, hata kama siku hiyo ulikuwa unani hujawasiliana naye, lakini hiyo inakuwa ni sehemu au sababu mojawapo ya wewe kuwasiliana na Juma. Bwana, leo Simba mnacheza, hata kama hajacheza, bwana leo Simba mnacheza bwana, vipi, sawa. Basi ikawa ni sehemu ya kuanzia mazungumzo na kwenda kuendelea hata kufanya mauzo. Au Simba imeshinda, basi inakuwa ni sehemu ya kuanzia, bwana hongereni bwana, jana naona mlicheza mchezo matata sana, yule Mwarabu yule mlimwangusha. Hapo unatokea pale, mnaendelea mbele na unakuta kwamba unaweza kufanya mauzo zaidi. Kwa hiyo kumbukumbu ni muhimu sana. Tunza kumbukumbu kama hizi za wateja, na zipo nyingi sana. Huo ni mfano tu. Inawezekana ni vitu vingine mnakwambia, kwa mfano sisi baadhi ya wateja tunaowasiliana nao wapo mikoa tofauti tofauti. Kuna mteja labda yuko Mwanza, lakini wakati mwingine unawasiliana naye anakwambia kwamba ameshahamia Moshi. Kwa hiyo maana yake hili ni kumbukumbu, inabidi ibadilishwe pale. Huyu mtu alikuwa Mwanza lakini ameshahamia Moshi. Ni kumbukumbu muhimu ambayo baadaye itakuja kusaidia wakati unapokuwa unawasiliana na mteja. Kumbukumbu nyingine zinaweza ikawa ni watu wake wa karibu. Siku nyingine unaona labda mteja labda na kwenye mitandao ya kijamii ameposti hata birthday labda ya mwanae. Ni kumbukumbu muhimu ambazo wewe ukiwa nazo kwenye biashara zinasaidia. Kwanza zinakupa sababu ya kuwasiliana na mteja. Siku nyingine unaweza ukawa huna sababu ya kuwasiliana na mteja, lakini hiyo ikawa ndo sababu yenyewe, ni birthday ya mwanae. Nani asiyependa mwanae mtu amwishi siku nani heri ya siku ya kuzaliwa? Ni labda ameposti, labda imetokea siku hiyo umeona ameposti kwamba anasherehekea miaka 3 labda ya tangu ndoa, amefunga ndoa. Sasa inapofika miaka 4 wewe taarifa tayari unayo, unatokea pale na kuweza kuendelea mbele. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na hizi kumbukumbu, na kampuni ambazo zote zimekuwa zinatunza kumbukumbu nzuri za wateja. Leo hii kufuatilia top 10 ya zile kampuni, ni kampuni ambazo kwa asilimia kubwa zinatunza vizuri sana data za wateja na zinazidi kuwafuatilia wale wateja kulingana na zile kumbukumbu ambazo zinakuwa zimepata kutoka kwa wale wateja. Sote hapa tunapiga simu, si ndio? Kwa namna moja au nyingine, walau kwa siku kuna mojawapo ya lengo letu, tumejifunza kwenye malengo, mojawapo ya lengo letu ni kupiga simu, si ndio? Au kudili na wateja. Kwa siku inabidi wafikie wateja wangapi? Tatu. Wateja 100, si ndio? Lengo ni kuwafikia wateja 100, ndio lengo la tatu. Nadhani wengi sana ndio lengo letu hapa. Eliza, una lengo la tofauti? Inabidi wafikie wateja wangapi? 100. Kuna mwingine mwenye lengo tofauti? Sasa kwa sababu lengo ni wateja 100, moja kitu muhimu sana tunachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba, kwa sababu unaweza ukafikia wale wateja 100, wengine wapigia simu, wengine umetumia message, wengine umechat nao kwa WhatsApp, wengine labda kama mnatumia email, mnaweza kuwasiliana kwa email au Telegram. Lakini kuna baadhi ya watu ukawa umepoteza kumbukumbu zao. Sasa hilo halipaswi kutokea, na hapo ndipo unapaswa kufuatilia hili somo kwa umakini ili uweze kulifanyia kazi.
Kwa sababu kwa mfano umewasiliana, umeweza kudili na wateja wako 100 kabisa, kati ya hao 20 ni ahadi, wamekwambia baada ya wiki moja, kesho nitafute nalipia, nitafute Jumatano nitalipia, nitafute mwisho wa mwezi nitalipia, nitafute baada ya wiki mbili nitaona nafanyaje, si ndio? Sasa unafanyaje? Eti ikitokea kama hiyo hapo unafanyaje? Huwa unafanyaje? Labda kwa haraka haraka tu kila mmoja anaweza kushirikisha. Sijui tuanzie hapa tatu na bahati ya kuwa karibu na mimi, kwa hiyo taanza hapo kwa haraka haraka. Kwa mfano katika hali kama hiyo unafanyaje? Unatunzaje sasa kumbukumbu hizo ili zisipotee, usije ukashindwa kumfuatilia mteja kwa baadaye?
Sisi wengi huwa tunatumia kutunza kumbukumbu kupitia simu, kwa sababu tuna majina ya wateja, labda tuna kumbukumbu, labda mtu fulani anakaa mahali fulani. Kwa siku nyingine anaweza akaagiza kitu na unaweza ukawa umesahau kwamba yupo mahali, yupo sehemu gani, lakini kupitia simu, kwa sababu tunakuwa tuna kumbukumbu, labda anakaa sokoni, tunaweza tukamfikia kwa haraka, kwa sababu anapata mzigo kwa wakati, anajua kwamba mtu fulani anapatikana sehemu fulani. Ndio kumbukumbu ambazo tunaziweka.
Okay, vizuri sana.
Mimi huwa natunza kumbukumbu ya simu pia kwenye daftari. Kama nikiwasiliana na mteja akaniambia nimtafute muda mwingine, huwa naandika ile tarehe aliyoniambia nimtafute.
Okay, sawa. Basi vizuri, wengine mtajibu maswali yanayofuata. Kwa hiyo tumewasikia wote kuhusiana na namna kumbukumbu zinavyotunzwa, lakini sasa tuone tunafanyaje. Sote tunajua kwamba hizi simu zetu zina uwezo mkubwa sana na zina uwezo wa kufanya mambo mengi sana, na kwenye hii simu unaweza ukatunza karibia data yoyote ile ambayo unataka. Kwa hiyo mojawapo ya njia ambayo tunaweza tukaitumia kwenye kutunza taarifa za wateja, kwa mfano mteja wangu Mlongo hapa, Mlongo. Sasa hapa nikifungua kwenye simu yangu hapa kuna details nyingi ambazo unaweza ukajaza. No, najua mwezi mkaona, lakini kwa mfano hizi hapa ni huyu ni Mlongo na hii namba yake ya simu, lakini kuna details nyingi zaidi ambazo naweza nikajaza zaidi ya namba ya simu. Mojawapo ni namba nyingine ya simu, email yake, hapa naweza nikaweka tarehe mpaka ya birthday yake. Kwa hiyo nikijua tu tarehe yake, nikijaza huku mara moja inaendelea kuwepo. Hapa kuna sehemu ya kujaza hiyo taarifa. Lakini pia kuna sehemu hapa kuna notes. Unaweza kuandika notes. Kwa hiyo kuna vile vitu vingine ambavyo havijawekewa sehemu za kuweka hapa, lakini unaweza ukaviandika kwenye notes. Kwa mfano labda kuna sehemu ya kuandika sehemu alipo, street na nini unaweza kuandika, lakini huku kuna baadhi ya vitu vingine unaweza kuandika, hata manunuzi anayofanya baadhi unaweza kuandika hata huku kwamba labda kwenye notes kwamba ameshanunua, ni mteja kamili, ameshanunua kitu fulani, baadaye anaponunua tena unaweza kuandika tena. Kwa hiyo inakusaidia kiasi kwamba hata kama sio wewe unamfuatilia yule mteja. Kwa mfano Eliza hapa amejaza, alafu mwenzake hapa anamfuatilia, anaweza kufuatilia huku akaona, okay, huyu amewahi kununua nguo za watu, amewahi kununua nani suruali, amewahi kununua sijui kitu gani, viatu vya mtoto wa kiume, okay. Kwa hiyo huyu nimfuatilie zaidi aweze kumnunulia nguo mtoto wake wa kiume. Kwa hiyo hata anapompigia simu anaongea naye katika namna ambayo ni specific moja kwa moja kwa yule mtu, kutokana na kwamba kuna kumbukumbu nzuri ambazo zimeweza kutunzwa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kabisa tunaweza kuitumia kutunza taarifa mbalimbali za wateja ni kwa njia hii simu, na kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukaweka taarifa nyingi sana za wateja ambazo zinaweza kutunzwa. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo tunaweza kuifanya. Sehemu ya pili ambayo Unaweza kuitumia hizi simu, vyote tunaifanya kwa hii simu, hamna kitu tutakifanya nje ya hizi simu. Kuna hizi kalenda, Google Calendar zinaitwa kwa wengi mnaotumia hizi simu za Android. Humu unaweza ukatunza tukio na hii kalenda ikakukumbusha siku na muda unapofika. Kwa hiyo badala ya wewe labda hiyo siku imefika afu labda huyo mteja umemsahau, kwa kutunza kwa kutumia hii kalenda, hiyo siku muda unapofika inaweza kukuletea notification. Kwa hiyo kwa namna hiyo yule mteja ukaweza kumfuatilia kwa urahisi na kwa namna nzuri. Lakini pia bado unaweza kwa kuitumia hii kalenda ukaweka kwamba baadhi ya wateja ikukumbushe kuwafuatilia labda kila wiki, ikukumbushe labda kuwafuatilia kila baada ya wiki mbili, kila mwezi. Hicho kitu kinawezekana. Kwa hiyo ni sehemu nzuri pia ya kuweza kutunza kumbukumbu za wateja. Kuna app ya Mchakato, najua wengi mshaitumia hapa. Kuna ambaye hajaitumia labda app ya Mchakato, ambayo pia ni sehemu nzuri ya kutunza kumbukumbu. Tunaweza tukaweka kumbukumbu nyingi za wateja kule mpaka ahadi ambazo mteja ameweza kutoa. Njia nyingine ambayo sisi tunaitumia ni sisi tuna app moja hii hapa. Hii app inaitwa Latifa, naomba simu yako. Tuna app moja inaitwa AutoText ambayo huwa inatusaidia kwenye kutuma message kwa wateja, inatusaidia kwenye kuwafuatilia wateja. Kwa mfano, naweza nikaamua nimtumie Mlongo leo meseji ya kumtakia heri ya sikukuu ya Valentine, lakini hiyo meseji haitaenda kwa Mlongo leo, itaenda tarehe 14 mwezi wa pili, si ndio Valentine? Kwa hiyo mimi Mlongo sasa hivi hapa namwandikia message ya Valentine, lakini itaenda kwake tarehe ngapi? Tarehe 14 mwezi wa pili. Kwa hiyo lakini sambamba na hilo, kwenye kutuma message hii huwa inatusaidia pia kwenye kukumbusha labda kwenye wateja. Ngoja nitaonyesha hapa. Nani anipigie? Nani anipigie? Sifuri, pigie kwa hii namba hapa ndio nani ambayo ndio hii hapa. 0684 408 755. Okay, Liza hapa anapiga. Haya, naomba ukate. Hebu turudie tena, turudie tena. Sijajua kama mnaona vizuri.
Tunapigiwa.
Hii hapa inaita. Haya, naomba ukate. Umeona? Umeona? Unaona madam? Hapa chini, angalia chini kwa chini. Sasa nini kinatokea? Kwa mfano nikishapokea sasa, kwa mfano hapo ni missed call, kwamba sijaweza kupokea simu yake. Naweza nikafanyaje? Moja kitu ninachoweza kufanya, naweza aidha nikamcall moja kwa moja.
Direct, au unaweza kumwandikia SMS, au unaweza kuingia WhatsApp nikamtumia message, au naweza kuweka hii remind me kwamba huyu mtu nikumbushe nije nimtafute baada ya muda gani. Kwa hapa naweza nikasema labda ini remind baada ya saa moja, ikani remind baada ya saa moja. Au naweza nikaweka kwenye kalenda ambayo ndio nashauri tufanye kwenye ile Google Kalenda ile ambayo nilikuwa nimeelezea mara ya kwanza. Kwa hiyo naweza kaenda direct kwenye kalenda. Kwa mfano kama huyo mtu sitaki nimrudie muda ule, naweza nikaweka hii event kwenye kalenda, nikaweka siku, tarehe, muda, nikaseti kila kitu. Alafu ule muda ukifika itanikumbusha, au ile siku ikifika nikiangalia kwenye kalenda yangu nitaona okay, mmoja wa watu ambao natakiwa kuwapigia ni Eliza. Kwa hiyo hiyo ikanisaidia kufanyaje? Kumrudia. Sawa? Hiyo ikanisaidia kufanyaje? Kumrudia. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho tunaweza tukakitumia kwenye kutunza kumbukumbu za wateja. Naomba nipigie tena Eliza. Anapiga mara kwanza sijampokea, mara hii nampokea. Tumeongea, tumemaliza, tunakata simu. Kama kawaida inakuja. Kwa hiyo inawezekana baada ya kuongea ameniambia sasa, Eliza ameniambia nitafute kesho saa 7 mchana. Kwa kutumia hii app naweza nikanisaidia kufanyaje? Kukumbuka hicho kitu, nikapangilia, aidha nikaweka kwenye kalenda au hapa kwenye remind me. Wengi hamuoni lakini ipo hapa. Hii hapa remind me. Kwa mfano hapa nikiwa remind me, naweza nikaweka muda naotaka mimi. Kesho. Tumeongea na Eliza kesho. Ameniambia nimtafute saa 5:27 asubuhi. Sawa? Naweka hiyo. Kwa ikifika kesho muda kama huo itanikumbusha nitamtafuta Eliza. Naweza pia nikaweka kwenye kalenda muda huo huo ambao tumekubaliana, au kama hatujakubaliana muda naweza kusema okay, kulingana na haya mazungumzo nilivyoweza kuongea na Eliza, nikiweza kumtafuta baada ya siku 3, na uhakika tunaweza tukaongea kitu na tukaweza kuendelea na mazungumzo. Kwa hiyo nakuja kwenye kalenda yangu naweka na nani yangu, message yangu inafanyaje, au ujumbe wangu unakwenda. Lakini wakati huo huo naweza nikaamua okay, ngoja nimwandalie ujumbe. Hebu piga tena. Okay, hii hapa nimempokea, nimemaliza, nimekata. Nikasema kwamba nimwandalie ujumbe, lakini huu ujumbe sitaki ni utume sasa hivi. Kwa mfano nilikuwa nimesema kwamba labda nataka nimwishi Valentine au heri ya mwezi mpya, mwezi wa pili. Naweza nikamwandalia hapa Eliza, namwandalia Eliza ujumbe wa heri ya mwezi mpya wa pili. Huu ujumbe Eliza utakuja kwako tarehe 1 mwezi wa pili, utakuja kwako saa 2:13 asubuhi. Eliza utatuambia hiyo siku. Kwa hiyo maana yake huu ujumbe nimeuandaa hapa, lakini utakwenda kwa Eliza hiyo siku ikifika, mwezi wa pili tarehe 1 saa 2:13. Eliza kwenye group kutuma screenshot ya siku, tunakusubiri. Kwa hiyo ndo nani, maana yake ni sehemu mojawapo ya kutunza au kuwafuatilia wateja katika namna kama hiyo hapo. Hamna ujumbe wote umepokea huko wakati unapokea simu zako? Hebu jaribu kuangalia kwenye message. Hamna message yoyote umepokea kutoka kwangu?
Ipo imeingia sasa.
Nasemaje?
Hebu anza kusoma kwa sauti ile.
Asante kwa muda wako, umepata habari juu ya semina itakayoendeshwa Januari 20 hadi Februari 20.
Sasa hiyo ni message ambayo anatumiwa baada ya kuwa nimeongea naye. Kwa hiyo mimi kitendo cha kuongea na Eliza, baada ya kumaliza kuongea naye nitamshukuru Eliza, ila sitakaa moja kwa moja kuanza kuandika hiyo message kumtumia Eliza, si ndio? Sijaandika message hapa hiyo ya kumshukuru, lakini amepokea. Kwa hiyo hii pia inaweza ikatusaidia kwenye hilo. Kwa hiyo tunaweza tukaandaa muda mwingine message, kwa mfano ya ujumbe fulani unaotaka uwafikie watu kwa wakati husika, na ikakusaidia kwamba labda utakavyomaliza ukaseti, utakavyomaliza kuongea na mteja atumiwe message fulani. Kwa hiyo unavyomaliza kuongea naye Eliza anashukuriwa kwa muda wake, muda wake ni wa thamani, na yeye ameweza kuchukua muda wake kwa ajili ya kuongea naye na anashukuriwa kwa hilo. Kwa hiyo naomba nimalizie. Tumejifunza vitu vingi sana kuanzia mwanzo. Tumeweza kuona ni kwa namna gani sote kwa pamoja tunaweza kutengeneza ubilionea. Na nimezungumzia njia mbili kuu, njia ya biashara, lakini pia kukaa kwenye hii biashara na kufanya kazi kwa bidii kwenye hii biashara ili uweze kwenda mbali zaidi. Na wewe unayekuwepo sasa hivi upo kwenye nafasi nzuri ya kujenga ubilionea kupitia hiyo biashara. Njia baada hapo nimezungumzia njia za kutunza kumbukumbu. Tumeona kwamba sote kwa pamoja tuna malengo ya kuwasiliana na wateja na sote tunawasiliana na wateja, lakini tunapowasiliana na wateja ni muhimu sana tuwe na kumbukumbu. Tunavyosaka wateja wapya ni muhimu pia tuwe na kumbukumbu hizo za wateja, zitatusaidia kuzidi kufanya maamuzi mazuri kwa wateja, kuweza kuwashawishi waweze kununua zaidi na kuweza kuongeza mauzo. Na kufanyaje? Kufikia lengo letu la ubilionea. Na tumeona njia mbalimbali za kutunza kumbukumbu kwa kuanza kuitumia hii simu. Ndio tunafanya kwa simu, yaani hamna kitu tunafanya nje ya simu. Wakati tunajaza zile taarifa za mteja kuanzia jina lake, namba zake za simu, wapi anapatikana, na vitu gani amewahi kununua, vyote unaweza kujaza kwenye zile contacts zake. Lakini kitu kingine tumeona kalenda. Ile kalenda, Google Calendar ina vitu vingi sana, na kwa yeyote ambaye labda atahitaji maelezo specific, naweza bado nikamweleza namna ya kuitumia ili iweze kumsaidia. Kalenda tuitumie mara nyingi sana, na kila siku unapoianza siku yako, basi unabonyeza kwenye kalenda yako, unaangalia ahadi zilizopo, unazinoti, si ndio? Kabla ya kupiga simu tunakuwa tunaorodhesha vitu na watu wa kuwapigia, si ndio? Kabla ya kupiga simu tunaorodhesha. Fanya hivi kwamba kabla ya kupiga simu tunabidi tunaorodhesha sasa yale majina na watu gani unawapigia unapotaka kupiga simu. Sehemu ya watu unaowapigia ni zile ahadi ulizokuwa umepata siku za nyuma, ambazo zile ahadi ziko wapi? Tunazo kwenye kalenda. Kwa hiyo unazinoti hapa chini. Njia nyingine ambayo huwa tunaitumia sisi, sijaitaja hapa, ni diary. Sote tuna diary, Latifa hapo anayo, mimi ninayo. Kwa hiyo tunakuwa na hizo diary. Kwenye diary tunafanyaje? Tunapoanza kupiga simu kwa siku ya leo, nitaorodhesha majina ya watu ninaowapigia, alafu kuna baadhi ya kumbukumbu nikishamaliza sasa kuwasiliana na mteja, wakati naongea na mteja, mimi diary yangu inakuwa hapa pembeni, huwa nakuwa nayo karibu, sio hii hapa, hapa sijaja nayo. Sasa huwa na noti, huyu tarehe fulani na noti. Wakati naongea na mteja huku nakuwa naandika 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Sasa maana yake hizo taarifa zote nakuwa ninakaa nazo aidha katika mfumo wa digital au katika mfumo wa huku. Kwa hiyo ninaandika kwenye diary kuna hizo taarifa, lakini hii simu inakuwa inanisaidia kuziweka pia automatically kwenye simu. Kama kuna ambayo imesahaulika, nimeisahau kuiandika, basi walau haitasahaulika huku. Au huku imesahau labda kuweka, haitasahaulika huku.
Kwa hiyo wale watu ndio unaanza nao kwenye kuwapigia simu. Zile ahadi zako utachukua kwenye kalenda au kwenye diary yako, utaorodhesha zile, alafu utapangilia sasa kulingana na utaratibu ambao unakuwa unautumia kwenye kuwasiliana na wateja. Kwa hiyo simu, yale mawasiliano, tutunze hizo kumbukumbu za wateja vizuri, lakini pia kalenda tuitumie vizuri. Zipo tu zinakuja automatically, zipo kwenye simu, Google Calendar, kuna hiyo app ya chuo cha mauzo, na pale mtakapokuwa mmeweza kuitumia pia hii app ya AutoText, nashauri muweze kufanya hivyo, na yenyewe pia itaweza kuwasaidia kwenye baadhi ya vitu kama hivyo kutuma message, kutunza kumbukumbu na vitu kama hivyo. Nadhani inatosha. Labda DJ kama anaweza pia tumalizie na nini? Sina tumalizie na burudani au mnasemaje jamani? Wimbo wetu ule ule tunamalizia nao.
Okay, kwa ufupi sekunde 30 hapo tuendelee hapo.
Na
Asante, sekunde 30 hivi.
ya yani I will make to offer anything. Every time I close my eyes. Basi sawa, nadhani kwa namna hiyo tunaelekea ubilionea. Asanteni sana.
Okay, huo wimbo sasa urushe kwenye.